Katika mkataba ule unazungumzia masuala kadhaa ambayo wenzetu watatusaidia. Kwa mfano swala la elimu ambalo hilo nao wamesema watasapoti, lakini vile vile masuala ya afya watasapoti, lakini vile vile masuala ya ujasiriamali, wajasiriamali wetu wa Tanzania, lakini vile vile nimevutiwa zaidi kusema kwamba watawasapoti wasanii, na ndio maana leo tumeweza kualika baadhi ya vikundi vya kisanii, lakini vile vile watasapoti masuala ya kuupendezesha mji. Kwa mfano nilipeleka ombi kwa Dr. Peter ambaye yeye ni meya wa jiji la Hamburg ya kuitengeneza hii bustani ya Botanical Garden, na wao wamekubali ombi hilo, kwa hiyo watatuma fedha kwa ajili ya ukarabati huo. Kwa hiyo ni mashirikiano ambayo yanatakiwa kudumishwa, kuendelezwa kwa sababu yanaleta umoja ndani ya taifa letu, na hii vile vile tunamsaidia Rais Samia katika kuitangaza nchi kimataifa, lakini vile vile kujenga uchumi.
Kama walivyosema wengine, huu ni mwanzo wa mashirikiano na sehemu kubwa ya mashirikiano haya ni ya watu wa Dar es Salaam na watu wa Hamburg na si ya taasisi za serikali, na ndio maana yuko meya. Meya ni mwakilishi wa sauti za wananchi. Kwa hiyo awamu hii ya mahusiano, mkazo mkubwa sana, the clear emphasis of the current partnership is people to people, people of the city of Hamburg and people of the city of Dar es Salaam. Ndio hii ndio sehemu muhimu sana ya awamu hii ya mahusiano. Na meya wetu sasa hivi anaangalia mahusiano ya watu kwa watu, watu na ustawi wao katika sekta zote ambazo zinachangia kwenye uchumi wa miji hii miwili.
Hamburg people know about this because a lot of people are participating in the partnership. They come to Dar es Salaam. Now again, after the pandemic, we can travel again. And they come back, they will tell their friends, they will tell their schoolmates, they will tell their families about the great time they had. And so they are making known the partnership.